Purukushani ilitokea katika mji wa Molo wakati wananchi walipokuwa waking'ang'ania chakula cha msaada kilichotolewa kuwasaidia wakati huu mgumu wa janga la korona. Huku hayo yakijiri, kaunti ya Bomet imeanza ujenzi wa taasisi ndogo ya muda itakayosaidia kuwekwa vitanda 200 kukabiliana na janga la korona. Kwa hizo na nyingine, unafuata mseto wa habari za vita dhidi ya COVID-19 na Kaltun Jama.
Kizaazaa kilizuka mjini Molo, kaunti ya Nakuru wakati wa kugawa chakula cha msaada kutoka serikali ya kaunti. Wakazi hao walikiuka taratibu zilizowekwa katika kukabiliana na virusi vya korona. Baadhi ya wakazi waliofika eneo hilo wanasema hawakuwa na budi kwani hawana chakula nyumbani. Serikali ya kaunti ilijitetea kwa kusema ilishindwa kuwadhibiti wakazi waliotarajiwa kupokea chakula hicho wakati wa kuwagawia wakazi waliofika, ikizingatiwa kwamba hakikuwa kinatosha. Haya yanajiri siku moja tu baada ya watu 17 kutoka shule ya St Andrews huko Molo kupatikana na virusi vya korona. Huku Mombasa ikiendelea kurekodi visa vingi vya COVID-19, serikali ya kaunti hiyo inaendelea kuweka mikakati ya kupambana na janga la korona. Hospitali kuu ya Mombasa Makadara imepokea vifaa vya kujikinga korona, yaani PPEs, zenye thamani ya shilingi milioni 8.5 kutoka kwa benki ya Equity zitakazosaidia wahudumu kutoa huduma bora kwa wagonjwa pamoja na kuhakikisha usalama wao. Takriban wahudumu wa afya 45 wameathirika na ugonjwa wa COVID. Pia serikali ya kaunti inapania kuongeza idadi ya vitanda hasa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Na katika kaunti ya Nyandarua, wapangaji katika jumba la makazi la Parkways.com eneo la Ndunyu Njeru Kinangop wana sababu ya kutabasamu kwa mwezi mmoja zaidi baada ya mwenye nyumba Michael Munene kuamua kwamba hawatalipa kodi hadi mwezi Septemba. Munene ambaye anamiliki nyumba 36 anasema kutokana na hali ngumu ya maisha na baadhi ya wapangaji kupoteza nafasi za ajira, amewaondolea kodi kutoka mwezi Machi hadi Agosti. Aidha, anasema anatarajia kwamba hali itaimarika kufikia Septemba baada ya masharti ya usafiri kuondolewa. Kaunti ya Bomet imejiandaa vilivyo kujenga hospitali ndogo ya muda eneo la Koiwa ambayo itakuwa na nafasi za kuwekwa vitanda 200 ili kukabiliana na janga la korona. Vitanda vingine 100 vimetengwa kwa minajili ya hospitali zingine. Gavana Hilary Barchok anasema serikali ya kaunti hiyo ina vifaa vyote vya kushughulikia wagonjwa wa korona. Wakati huo huo, zaidi ya barakoa 900,000 zimetolewa kwa wakazi wa eneo hilo kama njia mojawapo kudhibiti maambukizi zaidi ya homa ya COVID. Huku hospitali kadhaa zikiendelea kukabiliana na changamoto za uhaba wa damu hasa wakati huu wa janga la korona humu nchini, zaidi ya vijana 100 kutoka eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kutoa damu. Daktari Anthony Mabonga amewataka wakazi zaidi kujitokeza kusaidia mamilioni ya Wakenya ambao wana changamoto ya kupata damu hasa kina mama wajawazito. Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kuwa makini kuhusu watoto wa kike kuzuia mimba za mapema. Na wanawake eneo la Magarini, kaunti Kilifi, wameomba chakula zaidi cha msaada wakati huu mgumu wa janga la korona. Wakazi wengine kutoka Magarini wameathiriwa pakubwa, kwani sehemu mbalimbali za kazi ambazo walikuwa wanategemea zimefungwa. Katibu wa chama cha Sauti ya Kina Mama Magarini, Bibian Salim, amesema walioathirika zaidi ni kina mama na watoto. Bibiana anasema hali hii imechangia kuongezeka kwa mimba za mapema, kwani wasichana wanashiriki ngono ili kujikimu kimaisha. Kaltun Jama, NTV.